Kwa kumbe naweza nikavumilia lakini si katika Bwana. Alafu naweza nikajipa moyo lakini si katika Bwana. Alafu pia naweza nikavumilia katika Bwana, lakini pia naweza nikajipa moyo katika Bwana. Tuangalie vitu viwili. Kuvumilia pasipo katika Bwana ni kupi? Nampigia mtu fulani simu, nimekwama sehemu fulani, naomba unisaidie. Anaambia wiki hii siwezi, mwisho wa mwezi nitakusaidia. Kwa hiyo unavumilia kwa sababu kuna mtu amekuahidi mwisho wa mwezi. Si ndio? Unavumilia kwa sababu kuna mtu amekuahidi mwisho wa mwezi. Je, umevumilia katika Bwana? Umevumilia katika ahadi. Huyu mmoja ameamua kuvumilia katika Bwana. Yeye amevumiliaje? Aliyevumilia katika Bwana hana tumaini la msaada kutokea upande wowote. Hana ahadi kutokea kwa mtu yoyote. Hana msaada wa aina yoyote. Lakini analo tumaini moja katika Bwana, kwamba hata kama giza likiwa nene kiasi gani, asubuhi yangu lazima itafika. Kwa hiyo ukimuuliza mbona unaendelea kuvumilia katika hali hii, hawezi kuambia na mgoja fulani aje nisaidie. Atakwambiaje? Katika hali hii na mgoja Bwana. Kwa hiyo huyu ameamua kuvumilia katika Bwana. Na anayevumilia katika Bwana hana mategemeo kutokea kwa mtu yoyote. Hatarajii kupokea kitu kutokea kwa mtu yoyote. Yeye matarajio yake na imani yake ipo katika Bwana, kwamba hata kama ikichukua muda mrefu Mungu hajanitokea hapa, ni bora nipotee nikiwa kwenye mikono yake kuliko nipotee kwenye mikono ya watu ambao wanaweza wakaniahidi kesho wakabadilika. Hakuna hali yoyote ambayo unaipitia ambayo Mungu haioni, au hakuna hali yoyote ambayo utakuwepo wewe ambayo Mungu hakuoni. Sasa hivi nikikwambia niambie ugumu unaopitia kabisa ambao ni kama umekata tamaa. Kila mtu hapa ana ugumu wake, kila mtu. Hata mimi na suti yangu nina ugumu wangu hapa, ambao ukiniuliza, ukinibana kwenye kona ukaniambia prophet, una nini ambacho unamgoja Bwana? Nitakwambia cha kwangu. We hauna. We hauna. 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 Hamna. Sasa kuwa na issues, kuwa na vitu ambavyo haviendi kwenye maisha sio shida, kwa sababu kila mtu ana shida yake. Hata yule unayemwona na nafuu, niamini mimi, naye ana shida yake. Si ndio? Nyie hamjawahi kuona watu wana mahela na kila kitu, lakini figo imefeli. Si ndio? Tajiri mkubwa ana mali na magari, hana mtoto, hana watoto. Maana yake akifa hizo mali hazina maana yoyote, zinaleo na ndugu. Si ndio? Na yeye hana shida huyo. Yeye hana shida. Wewe ukimtazama unamwonaje? Hana shida. Akitaka kwenda Mwanza anapanda basi, anapanda ndege. Kama sio ndege, gari yake nzuri ya thamani. Si ndio? Hajapanga huyu, halipi kodi ya nyumba. Bugu za baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba haijui. Lakini naye ana cha kwake ambacho ni mlima. Unaweza kuona ni mhubiri mkubwa akisimama akisema leo Mungu anatembea, anatembea kweli. Akisema mtaona mkono wa Mungu, mnaona mkono wa Mungu kweli. Lakini ukimuuliza atakwambia mke wangu ni tatizo. Anacho hana? Naye anacho. Kuna mama mwenyekiti kanisani wa maombi, mama anaomba, ndio wale ambao nilikufundisha Jumapili iliyopita, akiomba mpaka unasema umechanganyikiwa, si ndio? Anaomba mpaka anashika tumbo la uzazi, yani anaomba mpaka anashika tumbo la uzazi, anamimina nyongo yote. Lakini ukimbana pembeni ukimuuliza mama, mambo yako yako shwari, atakwambia no, mume wangu mimi anarudi nyumbani amelewa chakari, hafai. Na ni nani huyo? Ni muombaji. So kila mtu anayeishi kwenye dunia ya Mungu anacho kitu ambacho kinamuumiza kichwa. Everyone. Everyone, kila mtu anacho kitu ambacho hakipo sawa, kila mtu. Sasa wakati mwingine kwa sababu hatuvioni au hatuvitangazi, watu wengine wanahisi kila mtu, kuna watu wengine wako safi. Hakuna, usidanganywe na mtu yoyote. Hata yule ambaye ametengeneza mabomu kwa ajili ya kuua watu anaogopa kifo. Anatengeneza silaha, anakuuzia, lakini yeye mwenyewe ukimjia na ile silaha aliyotengeneza yeye hakai. Akasema mimi ndo nimetengeneza silaha naijua vizuri, acha nikae, hainiui. Anafanya hivyo. Ametengeneza silaha yeye mwenyewe vizuri kabisa, amekuuzia hela, amekula, ameweka mfukoni, au amekula ameweka benki, ana enjoy maisha. Lakini mtokee na ile silaha, mwambie nakumaliza boss, nipe milioni 100 nikuache. Anakuambiaje? Tafadhali tuyamalize mapema. Silaha ametengeneza yeye, lakini anaiogopa. Kwa hiyo na yeye pia ana tatizo lake analo. Usiogopeshwe na maisha, usiumbe, yani usikate tamaa, usivunjike moyo. God is watching. Sema God is watching. Amen. Ongea Kiingereza siku moja moja, sema God is watching. Mama, wewe si Mnyakyusa? Sema God is watching. Twende taratibu, sema God, sema God. Basi sema, tuongee Kinyakyusa, sema God. Sema God.
Is, sema is nawe. Tumaliza bado moja. Sema watching. Sasa huu ujumbe haukuwa wa kweli, ulikuwa wa mtu mmoja hivi ambaye alikuwa napeleka hoja yake mbele za Mungu. Mungu akaniambia nimwambie God is watching. Kwa hiyo nikasema okay, kwa kumbe hata katika yangu ambayo sijamsimulia mtu, natakiwa nikae nikijua Mungu anaona. Mungu anaona. Unahitaji jambo fulani litokee. Kuna mtu mmoja akaniambia asubuhi ya leo, baba, kuishi maisha ya utakatifu ukiwa binti na hujaokoka kwenye hii dunia ya vijana wa hovyo ni changamoto. Nikamwambia God is watching. Nikamaliza. Maana yake ni nini? Ukiwa mwaminifu katika hii dunia ambayo ina changamoto na vijana wa hovyo wanaokuja na kukuambia wewe ni mzuri, unafaa na kila kitu, baada ya siku mitatu wamekutumia na kukuambia hufai, fulani ndo anafaa. Pamoja na hayo yote, wewe binti umelifungua mlango kuruhusu hilo, si ndio? Lakini Mungu anaona ahadi zake za uongo alizokuja nazo kwamba anataka nikuoe, si alikuja nazo. Mungu aliona. So Mungu atamlipa kila mtu posho yake hapa hapa duniani. Kabla tujafika mbinguni, posho yako inalipwa wapi? Hapa hapa duniani. Kwa nini? God is watching. God is watching. So niwatie tu moyo watu wa Mungu kwenye hali zetu zote tunazopitia, ugumu katika ndoa, ugumu katika maisha, ugumu katika safari ya wokovu, ugumu katika biashara, ugumu katika malezi, ugumu kwenye changamoto ya aina yoyote, ukae ukijua hili, Mungu anaona. Mwanzo 28:15. God is watching. So ingekuwa mimi ni wewe ningeingia kwenye maombi sasa, unajua naombaje? Namwambia Baba, najua katika hili pito lilonalo unaniona. Baba, najua katika hali hii ya kukosa kila kitu unaniona. Baba, katika hali ya kupuuzwa, kudharauliwa unaniona. Baba, katika hali ya kuumizwa moyo na watu uliowaamini unaniona. Baba, katika hali ya kukosa unaniona. Kwenye mazingira yangu haya magumu ambayo sina mtu wa kukimbilia kumweleza, bado unaniona. Sasa kama Mungu utaishia tu kuniona na mateso yangu uniache, sawa, lakini ninachoamini ni kwamba unaniona. Mwanzo 28:15. I am with you and I will watch over you wherever you go, and I will bring you back to this land. I will not leave you until I have done what I have promised you. Nani alipata kwa Kiswahili nisomee? Na tazama mimi pamoja nawe, nitakulinda kila uendapo, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyo kuambia. Watu wa Mungu, kuna ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Kuna ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Uwe unazijua au hauzijui, lakini kuna ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Hakuna mtu ambaye yuko duniani hapa kwa bahati mbaya, hayupo. Hata kama wewe unamuona ni kama hana maana yoyote, hakuna ambaye kwa bahati mbaya hapa duniani. Hakuna aliyejileta hapa duniani. Hata ukimuona wewe hafai, ameletwa na Mungu. Na kwa sababu ameletwa na Mungu, kuna ahadi ya Mungu juu ya maisha yake. So ahadi za Mungu juu ya maisha yako ukizijua ni rahisi, kwa sababu utaenda kuzidai, kuziomba. Kuna wakati sio kama Mungu anasahau. Kuna wakati Mungu anapima, uko serious kwenye hiki kitu unachokitaka? Ni kweli nimekuahidi maisha mazuri, uko serious unayataka? Si ndio? Unataka ndoa safi, uko serious unaitaka? Kwa Mungu atakupima. Na kupimaje? Unavyomsogelea mara kwa mara. Leteni hoja zenye nguvu. Leteni hoja zenye nguvu. Baba, mimi najua hii ni ahadi yangu. Sasa nikikwambia ahadi ya Mungu kwako ni ipi hapa? Pengine hata hujui ahadi yako ni ipi. Lakini moja ya ahadi ya Mungu kwetu ni kutuponya na magonjwa yetu yote. Kwa hiyo ukiona kuna kaugonjwa kamekuvamia, kuna ahadi yako inatakiwa ukaidai. Lakini angalia sisi, tukiona afya zetu haziko sawa, nini kinatokea? Tunalalamika, tunalaumu, tunakata tamaa, tunavunjika mioyo. Lakini ahadi ya uzima tele inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa ajili ya paka nyumbani kwako? Kwa ajili ya panya nyumbani kwako? Kwa ajili ya nani? Ya kwako wewe mwenyewe. Lakini angalia unavyoidai kwa hofu ukiwa unapitia kwenye kaugumu fulani. Unaenda mbele za Mungu unamwambia, Baba, tazama najisikia udhaifu mwilini mwangu, naomba uniponye. Ukiona hali inaendelea, Panadol iko wapi? Unakimbilia Panadol. Maana yake aliyeahidi kukuponya ni kama umemshusha uzito wake. Unaweka nguvu kwenye nini? Kwenye Panadol. Je, ni ngumu kutumia Panadol? No, sio ngumu, sio vibaya. Ni dhambi, sio dhambi. Ila ni upungufu wa imani kwa Mungu uliyemwamini. So nikikuona unatumia Panadol sio kama nakuhukumu kwamba ni mdhambi. Hii tafsiri yake inaniambia kwamba imani yako kwa Mungu bado ni ndogo. Kwa sababu kuna watu ambao kabla ya dawa kuwepo walikuwa wanaishi na walikuwa wanaumwa. Walikuwa wanakunywa vitu gani? Walikuwa wanamuita Mungu, Mungu anawaponya, si ndio?
Teknolojia ya kutengeneza dawa ni ya sasa hivi. Kabla ya dawa kutengenezwa walikuwa watu hawaishi. And God was there healing people. Mungu alikuwa akiponya watu. So mtu kumeza dawa, kutumia dawa haimaanishi kwamba mtu ni mdhambi. No. Haimaanishi kwamba hampendi Mungu. No. Haimaanishi kwamba hajaokoka. No. Ile inamaanisha nini? Imani yake kwa Mungu kwenye eneo la uponyaji bado ni ndogo. Amen. Lakini nini ahadi ya Mungu kwako? Lazima ujiulize hicho kitu. Kwa sababu ukiwa ukijui, unaishiishi tu, utajikuta unapoteza vitu vingi. Isome tena hii Mwanzo kwa akili. Usisome tu ili mradi kwa sababu nimesema usome. Isome kwa akili. 28:15. Angalia inachosema hapa. Na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila neno, kila uendapo. Maana yake ni kwamba kwenye hali yoyote kwa unapitia, God is watching. Mungu anakutazama. Lakini hapa anasema nitakulinda kila uendapo. Kwa hiyo kumbe katika pito lilo ambalo unaona ni gumu kwako, bado kuna ulinzi wa Mungu. Imagine upo kwenye pito ambalo unaona kama Mungu amekuacha, lakini anasemaje? Nitakulinda kila uendapo. Maana yake katika hali ngumu unayopitia bado kuna nini? Ulinzi wa Mungu. Wewe unaona kama umeachwa hivi, unaona kama Mungu hakujali, kama Mungu hakujibu maombi yako, lakini kwenye ugumu huo huo ulionao, kwenye vita hiyo hiyo ulionao, kwenye mapito hayo ulionayo, bado na Mungu yuko hapo na ulinzi wake uko hapo. Nitakulinda kila uendapo. Maana yake hakuna utakapoenda ambako ulinzi wake hautakufikia. Umesalitiwa kwenye mapenzi? Ndio. Mungu yuko pamoja nawe anakulinda, hujauliwa. Si ndio? Umeuliwa leo asubuhi na mume wako kwa sababu ya mavurugu kwenye ndoa, bado Mungu alikuwa anakulinda, hujauliwa jana. Si ndio? Jana umeuliwa, Mungu alikulinda, hujauawa juzi. Kwa hiyo bado ulinzi wake ulikuwepo tu. Amesema nitakulinda kila uendapo. Kwa hiyo kumbe nikiwa kwenye hali yoyote natakiwa niwe na conscious, niwe na mindset hii kwamba katika hali hii kuna ulinzi wa Mungu. Katika hali hii ya kukosa ninachokihitaji kuna ulinzi wa Mungu. Kuna Mungu katikati ya hili jambo. Haleluya. Haleluya. Nami nitakuleta tena mpaka nchi hii. Nami nitakuleta tena mpaka kwenye sehemu yako ambayo unapaswa kuwa. Sasa hivi naongea na wewe hapa, haupo kwenye sehemu yako, upo huku na Mungu anataka uwe pale. Anasema hivi, yeye atakuleta tena katika sehemu yako. Kwa kuna sehemu ambayo unapaswa kuwa, kuna sehemu ambayo mimi napaswa kuwa, kuna sehemu ambayo kila mmoja anapaswa kuwa, lakini sasa hivi hatuko kwenye hiyo sehemu ambayo tunapaswa kuwa. Ahadi ya Mungu kwetu ni ipi? Niambieni, ahadi ya Mungu kwetu ni ipi? Kutuleta katika ile sehemu ambayo tunapaswa kuwa. Kwa hiyo nikuulize swali. Una uhakika kiwango cha uchumi ulichonacho kinafurahisha? Maana yake ni kwamba kuna sehemu haupo, si ndio? Ahadi ya Mungu ni ipi? Atakupeleka kwenye sehemu ya uchumi unaopaswa kuwa. Maisha unayoishi unayapenda, unayafurahia? Maisha ya usingo, maisha ya vurugu, maisha ya kupambana kila leo, kupambania tu mlo siku moja, unayapenda? Maana yake kuna sehemu ambapo ulitakiwa kuwepo, haupo. Nini kinatokea? Mungu anaahidi nini? Atakuleta mpaka kwenye hilo eneo ambalo unapaswa kuwa. Haleluya. Haleluya. So usijilaumu kwa unayopitia. Never, usijilaumu. Usijilaumu. Kwa sababu hayo hayo unayopitia, God is watching. Hayo unayopitia, Mungu anaona. Nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha. Hii ni ahadi ya Mungu, sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Sasa lazima ujiulize, Mungu alikuambia nini? Baba Lisa, Mungu alikuambia nini? Alikuambia upate usingizi kiasi, naona. Diana, Mungu alikuambia nini? Lazima kuna ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Roda, Mungu alikuambia nini? Kama hujui alichokuambia Mungu, Mungu hajakuambia uangalie watoto, Mungu amekuambia usikilize mafundisho hapa. Kama hujui ahadi ya Mungu kwenye maisha yako, ni ngumu kwenda kufanyaje? Kuidai. Hivi mnanielewa vizuri nyinyi watu wa Mungu? Kama hujui ahadi ya Mungu unaidaije? Na ndio maana tumeokoka, lakini angalau tunavutia huruma kwenye mambo yetu. Kwa sababu hatujui ahadi za Mungu ni zipi. Kumbe kuna ahadi za Mungu kwenye maisha yetu sisi. Hata kama wewe haujui, kuna ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. So kumbe kuna ahadi ya Mungu haitatimia kwenye maisha yako mpaka uende ukaidai. Sasa mimi sijui ahadi ya Mungu ni ipi. Naenda kudai nini? Na ndio maana tunaenda kwenye juzi nikwambia Jumapili hapa, unaenda mbele za Mungu dakika 2, maombi yako yote yamefanyaje? Yameisha. Kwa sababu utaomba nini? Hauna chochote unachokijua kuhusu Mungu alichokuahidi wewe. Unaomba nini sasa? Kwa sababu unataka au Mungu anataka niwe na gari, hujui.
Mungu anataka niwe na nyumba, hujui. Kwa unasema tu Baba kama ukiona vyema kunipa nyumba. Hata kama ni wewe ukimwambia Baba kama ukiona vyema, anaona uko serious. Baba, katika jina la Yesu, mimi nasema mwaka huu ndio mwaka wangu wa mwisho kupanga, kuanzia kwenye akili yangu, ufahamu wangu. Wakati unaomba haya maombi, huna hata mia ya kiwanja, lakini unamwambiaje Baba, huu ndio mwaka wangu wa mwisho kupanga, najua kwako kuna kila kitu ninachokihitaji, naomba ee Bwana unitimizie. Shida nyingi ni kwamba tunaomba lakini hatutimizi kanuni. So tunaomba lakini maisha yetu sio masafi, tunaomba lakini dhambi ni sehemu ya maisha yetu, tunaomba lakini ahadi za Mungu hatuzijui, wajibu wetu kwa Mungu hatuujui. Lakini tunafanyaje? Tunaomba. Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu hakupi kwa sababu umepiga kelele. Mungu anakupa kwa sababu kuna kanuni fulani umezitimiza. Hallelujah. God is watching. Mungu anaona. Tena anaona vizuri tu. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Kwa kwenye kila kitu kuna njia ambayo unapaswa kuiendea. Kwenye kila kitu kuna njia ya kupita. Ili uwe na biashara nzuri kuna njia ya kupita. Ili uwe na ndoa nzuri kuna njia ya kupita. Ili uwe na mahusiano mazuri kuna njia ya kupita. Ili usiwe na mikwamo kwenye maisha yako kuna njia ya kupita. Anayekufundisha njia ni nani? Ni Mungu. Swali hili kwako. Kabla hujaanza ile biashara ulifundishwa na Mungu njia ya kuiendea? Kabla ya kuingia kwenye ile ndoa ulifundishwa na Mungu njia ya kuiendea? Kabla hujaanza ile mahusiano yanayokuumiza kichwa saa hizi ulifundishwa na Mungu njia ya kuiendea? Kabla hujafanya jambo lolote ulifundishwa na Mungu njia utakayoiendea? Kwa sababu mikwamo mingi ni kwa sababu tumejichagulia sisi njia. Mungu hawezi kukupa njia alafu kuingia kwenye matatizo asikusaidie. Mungu sio dhalimu kiasi hicho. Yaani eti Mungu aniambie pita kwenye miiba, alafu niko kwenye miiba aniache peke yangu. No. Akichagulia njia anasema nitakuongoza. Amen? Nitakuongoza. Manake kwenye kila jambo lolote unalotaka kulifanya hapa duniani kuna njia ambayo anaitoa nani? Mungu. Kwa hiyo kama Mungu atakuongoza kwenye kila njia, kwenye njia ambayo amekuchagulia yeye, manake ni kwamba ukikwama ni rahisi kukusaidia. Why? Yeye ndiye aliyekuchagulia njia. Sasa kama anasema nitakufundisha na kuonyesha njia utakayoiendea. Kwa hiyo kabla hujaanza biashara, nini unafanya? Baba, katika jina la Yesu, ninao mtaji huu hapa, natamani kufanya biashara. Sijui ni biashara gani nataka kufanya, lakini najua kabisa kuna biashara ambayo ukinielekeza wewe nikifanya na mtaji wangu huu sitapotea. Niambie Bwana, biashara gani natakiwa kufanya? Sasa ukiomba haya maombi kinachotokea ni nini? Kuna mawazo yanakuja mengi ya biashara yanayolingana na nini? Na mtaji ulionao. Roho wa Mungu kazi yake ni kugonga muhuri kwenye kila wazo. Hili hapa tu fanya, hiki hapa fanya, hiki hapa fanya, hiki hapa fanya, hiki hapa usifanye. Hapo amekufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Haishii hapo. Haishii kukufundisha na kukuonyesha njia. Bado anaendelea kusema hapo, nitakushauri. Anakushauri nini? How to do business. Anakushauri how to lead relationships, namna ya kuendesha mahusiano. Anakushauri nini? How to deal with your own matters, kulinda mambo yako mwenyewe. Anakushauri. Imagine kushauriwa na Mungu. Hebu waza unashauriwa na Mungu. Kama na uwezo wa kuumizwa kwenye mahusiano, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye maisha ya kawaida, nikamfuata mwanadamu nikamwambia, "Ese, naumizwa kwenye eneo hili, nisaidie." Akanisaidia na nikasemaje? Aise, kwa ushauri wa fulani nimetoka salama. Manake Mungu ni zaidi ya ushauri wa nani? Wa fulani. Si ndio? Kumbe naweza nikakwama sehemu fulani, nikaenda kwa mtumishi hapa, nikamwambia mtumishi nimekwama hapa, akaniambia cha kufanya na nikafanya. Baada ya kufanya nikapata matokeo. Si ndio? Kwa ushauri wa nani? Wa mtumishi. Je, huyu Mungu ambaye amenionyesha njia ya kuiendea, amenifundisha hiyo njia na ananishauri, kuna kukwama hapo? Kuna kukwama hapo? Kwa sababu anakuonyesha njia, anakufundisha, alafu anakushauri. Maana yake ni kwamba kwenye kila mkwamo hutaki kutumia akili zako mwenyewe, unamwendea Baba, kwenye hili wazo la hii biashara nalikuja na ukaniambia nifanye na nikafanya sasa ulivyoniambia. Sasa kuna mlima huu unakutana nao, kuna changamoto hii nakutana nayo hapa. Wewe Mungu unataka nifanye nini? Mungu anakuambia no, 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 usijali, mimi ndo nimekuonyesha njia na mimi ndo nimekufundisha na nikuahidi kufanyaje? Kukushauri. Nishauri yeye Bwana, nakushauri hiki acha, hiki acha, fanya hiki. Safari hii acha kwanza hiki, fanya hiki. Watu wanashangaa umebadilika ghafla, wanasema hivi, jamaa aliotea. Hukuotea. Ushauri wa Mungu umekutoa kwenye hasara. Ushauri wa Mungu umekutoa kwenye maumivu. Ushauri wa Mungu umekutoa kwenye mateso. Imagine kushauriwa na Mungu. Hebu waza. Do you think Mungu anakushaurije? Hujawahi kukaa sehemu ukapata wazo ukasema, ai ai ai, hili wazo hili si la kwangu. Yaani kwa jinsi ninavyojua akili yangu nisingeweza kuwaza hivi.
Huyo ndiye Mungu. Mungu yuko ndani yetu, anatushauri vitu vingi kila leo. Lakini kwa nini tunakwama? Hatusikizi ushauri wa Mungu. Kwa sababu kuna wakati mwingine Mungu atakwambia hivi, wekeza hii hela yote ulionayo. Wewe unasemaje? Nikipata hasara je? Nani anakushauri? Ni Mungu. Wekeza hela yote ulionayo. Fanya biashara hii hela yote. Sasa nikifanya biashara yote, baba mwenyewe akinidai kodi itakuwaje? Sasa nikifanya biashara yote, nikipata hasara itakuwaje? Mungu anasemaje? Uniamini mimi, ninayekushauri. Tumia akili zako. So Mungu anakaa pembeni. Unatumia akili zako ambazo ulikuwa unataka kuzitumia siku zote, akakushauri ukakataa. Unazitumia, unakwama. Ukikwama unaenda kwa nani? Baba Mungu, tazama, nimefanya biashara, nimekwama. Anakuambiaje? Nalikwambia hukunisikiliza. Si ndio? So kuna kanuni za kuendesha mambo yote yanayotuhusu sisi wapi? Hapa duniani. Hapa duniani hakuna kanuni ambayo utaitumia hapa duniani aliyokupa Mungu ikakufelisha. Hamna. Kwa sababu kufeli kwako wewe ambako Mungu amekushauri wewe sio kufeli, ni kufanikiwa. Unajua kwa sababu gani? Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako, nimemwona Irene mbele yangu. Natamani kuoa sasa. Nimemwona Irene mbele yangu. Mungu, namuonaje Irene? Wewe ushampenda Irene, mna mihemko juu ya nani? Ya Irene. Unaenda mbele za Mungu kwa sababu ya Irene. Unafika mbele za Mungu, Mungu anakuambiaje? No, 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 Irene simtaki. Maana yake umefeli hujafeli wewe kama wewe. Si umefeli eh? Lakini nikwambia kufeli kwako wewe sio kufeli kwa Mungu. Kumbe Irene asingekuwa baraka kwako. Kwa hiyo wewe umefeli kwa sababu ulitegemea Irene. Mungu anakuambia no, no, Irene hafai. Ila sister nani? Sister nani wapendwa? Sister Joy huyu hapa. Wewe umemwona Irene mbele yako, Mungu anamuona Sister Joy. Kwa hiyo unamwacha Irene unaenda kwa Sister Joy. Baadaye unashangaa Sister Joy anakuwa baraka kwako, anasemaje? Alo, kweli mjinga ni mimi. Haleluya. Unataka kujua, jiulize mara zote ambazo ulitumia akili zako uliishia wapi? Wewe waza tu. Kwa mfano, Mungu amekwambia hivi, niite nami nitaitikia, alafu nitakuonyesha nini? Mambo magumu, nini? Mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Niite nami nitakuitikia. Alafu kikuitikia sio kwamba tu naam na nyamaza. Nikisha kuitikia kwenye hicho nilichoniitia na kuonyesha mambo makubwa alafu magumu alafu usiyoyajua. Nisikilize. Baba, kwenye biashara yangu hii nakuita. Natamani kufanya biashara kwa ubora vizuri sana, lakini sijui namna ya kufanya biashara. Nakuita wewe kwenye biashara unionyeshe yale mambo makubwa na magumu nisiyoyajua. Mungu akija anakuonyesha wengine biashara wanafanya hivi, wewe fanya hivi. Tayari hayo ni mambo makubwa, si ndio? Magumu ni yapi? Yale ambayo akili zako zisingeweza kufanya, yeye anakuwezesha na akili zako hizo hizo na mtaji wako mdogo huo huo unafanya na unafanikiwa. Kwa sababu gani? Anakuonyesha mambo makubwa, magumu usiyoyajua wewe. Lakini wewe ukisoma Biblia ni kama hadithi fulani. Bwana ulisema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha magumu na makubwa usiyoyajua, nami nakuita Bwana. Haya, nikuonyeshe wapi? Nipe location. Hayo magumu nikuonyeshe wapi? Niambieni sasa, hayo magumu Mungu anaitikia. Naam. Anataka kukuonyesha mambo makubwa na magumu. Akuonyeshe wapi? Kwenye chumba chako? Single room. Aje kuonyesha mataa yakimulika mulika from nowhere. Ndio mambo makubwa na magumu. Haya, ukishaona mataa yanamulika namna hii na kuzima chumbani kwako, umefaidika nini? I say Bwana jana amenitembelea, haleluya. Nimeona nuru ya Bwana chumbani kwangu. Okay, baada ya kuona hiyo nuru imebadilisha nini? Nuru yenyewe uliona mwenyewe. Je, kama ni umeme ulikuwa unazimika, unawaka, unazimika, unawaka, unazimika, unawaka. Wewe unasemaje? Nuru ya Bwana. Kumbe ni nini? Ulikuwa unafanyaje? Ukija hapa, yani nawaambieni wapendwa, Bwana amenitokea jana. Nilikuwa nimefumba macho namna hii, nikaiona nuru. Dada, ungekodoa tu kidogo, balbu. Balbu. Amen. Amen. So hizi ni kanuni nyepesi. Mwambie jirani yako kanuni nyepesi za maisha. Kanuni nyepesi za maisha. Kwa hiyo kumbe unatakiwa utafute location ambako Mungu anakuja kukuonyesha nini? Makubwa, magumu usiyoyajua. Usiyoyajua. Kwa hiyo kuna kitu kinakutesa ni kwa sababu hukijui. Anayekijua ni nani? Ni Mungu.
Unamwendea Mungu. Mungu unamwendea kizembe, like Baba Mungu, unamwendea Mungu kwa jazba. Maana kuna watu wanaenda mbele za Mungu kwa jazba. Yaani anaenda mbele za Mungu kwa jazba, usingo umempiga, ameteswa na kaka fulani, kaka fulani, akienda mbele za Mungu anaenda kwa jazba. Bwana, angalia umri wangu sasa ni miaka 29, Bwana, ni kama nazeekea nyumbani. Bwana, tazama kuna mataifa wameolewa. Bwana, niko mbele zako, nimulike Bwana, usiponitokea saa hii Bwana mimi nimeisha. Mbele za Mungu ni nini? Ni jazba. Mbele ya Mungu ni nini hiyo? Jazba. Nenda kwa kujiamini, mwambie Baba, unafurahishwa na huu usingo ulionao? Yaani naongea tu kwamba mzee una yaani kirafiki kabisa bila buguza. Unamwambiaje? Baba, unafurahishwa na huu single ulionao? Wewe ukinitazama na huu single unafurahia? Ahadi zako kwangu ni zipi? Utanipa wa kufanana? Baba, sijamuona kufanana na mimi. Sijamuona. Kama kuna sehemu yoyote ambayo sijakamilika, ili aje nifunulie. Nifunulie, pengine kuna kitu ambacho ni tatizo kwangu. So Mungu anachokifanya kwa roho wake anakufunulia. Unashangaa nakwambia ingia kwenye maombi, deal na kiburi. Wewe ulikuwa hujui kama una kiburi, lakini mwanaume akiongea anasemaje? Una kiburi. Wewe hujui. Nakwambiaje? Ingia kwenye maombi, deal na kiburi. Kuna mbele za Mungu, Baba, katika jina la Yesu, kila roho ya kiburi inayojiinua ndani yangu bila mimi mwenyewe kujua, naikataa katika jina la Yesu. Naikataa kila roho ya kiburi inayojiinua ndani yangu, naikataa katika jina la Yesu. Na ili sasa kiburi kiishe, funga, ingia kwenye maombi. Utashangaa kuna hali fulani inabadilika vu. Ikibadilika unamwendea tena, Baba, last time nilikuja kwako kukuelezea hoja yangu habari ya usingo wangu, uliniambia ni na nini? Na kiburi. Nimemaliza kiburi. Kingine kipi Bwana? Anakuambia sasa nikwambie kitu Ili sasa ukutane na jamaa. Mungu anakushauri. Si amesema atakushauri? Huku jicho lake likikutazama. Kwa anakuambia sasa hivi ushadili na kiburi tayari, uko vizuri. Sasa ili sasa umpate Bwana, toka hapa. Ukisikia kuna makongamano ya injili wewe nenda. Kwa hiyo unashangaa ulikuwa huambiwi kuhusu makongamano. Taarifa za makongamano zinaanza kuja. Anayeruhusu sije ni nani? Mungu. Unashangaa tu kuna kongamano tarehe fulani, sehemu fulani. Sasa eti wewe ushaambiwa makongamano usikose. Na Mungu anaweza kuambia kupitia mtumishi wake Nabii Dennis, usikose makongamano, usikose mikutano, nenda. Wewe unasemaje? Ah, ni baba tu ananishauri. Kumbe ndio Mungu anakushauri sasa hivyo. Kwa hiyo unaenda kwenye makongamano miezi miwili mitatu, unashangaa pap, dada naomba namba yako. Wewe kaka, tafadhali tuheshimiane. Sio kila mtu hapa ni mwepesi kutoa namba yake. Unanichukuliaje? Amen. Ukirudi mbele za Mungu nakwambiaje kwenye Isaya 55? Nalikuja, haukuwepo. Naliita, haukuitika. Haya, kijana hakuja, alikuja. Ukajifanya brand. Unajibrand. Wewe kaka unanichukuliaje? Yaani kwamba mimi namba yangu naita tu kizembezembe tu. Tuheshimiane bana. Kumbe naye alishaumizwa na dada mara nyingi. Amekuja mara hii. Biblia inasema hivi, tazama niko mlangoni nabisha. Mtu. Kwa hiyo mwanaume hawezi kuingia mpaka afanyeje? Afunguliwe. Dada, jamaa anabisha. Wewe unajifanya unakaza. Ukikubali mara moja atakuwa mwepesi. Endelea kukaza. Tukutane uzeeni. Tukutane wapi? Baba, nasekea nyumbani, nalikuja. Nalibisha na mlango. Baba, ulikuja saa ngapi? Kwenye mkutano wa Chamwino ni mimi nilituma mtu akaja. Wewe ukajifanya unafanyaje? Brandi, unakaza. Yaani umepewa Mungu mtumie, hujapewa Mungu upige naye picha. Hujapewa Mungu ufanyaje? Upige naye picha. Like haya, piga sasa hapa ndo nionekana nahubiri, piga picha. Hapa naonekana naimba sasa, hapa nionekana naimba. Oh, piga picha, piga picha. Oh, ukimaliza na post, ibada ya leo ilikuwa nzuri. Maana yake umepiga picha na nani? Na Mungu. Hujapewa Mungu pige naye picha. Umepewa Mungu ili ufanye naye mavitu. Si ndio? Hoja kuna dada fulani akipiga vitu vyake akija hapa mbele anavyoimba yani oh, Bwana umwema ukiniacha nakufa, Bwana umwema ukiniacha nakufa. Akiimba anaangalia ndani yake isiharibike. Nitakufundisha na kukuonyesha nini njia utakayoiendea. Kwa hiyo kwenye mahusiano kuna njia ya kuiendea. Kama Mungu amesema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Hakuna njia ya Mungu inayozungumzia kwamba ulale nyumbani Mkate utakuja pale. Haipo hiyo njia ya Mungu. Hakuna njia ya Mungu inayokuambia uanze mahusiano na mdada, uanze mahusiano na mkaka, mfikie mpaka kufanya matendo ya ndoa. Alafu useme hivi, akikimbia useme hivi, Bwana mbona yule kaka aliniacha? No, the moment mlipofika kwenye matendo ya ndoa, kabla ya ndoa, pale mlitoka kwenye njia ya nani? Hakuna njia ya Mungu inayokuambia hivi, wewe omba, lala nyumbani, alafu baraka itafanyaje? Itakuja. Hamna njia ya Mungu inayosema hivyo. Njia ya Mungu inasemaje? Nabariki kazi za mikono yako. Kwa hiyo ili uwe na baraka unatakiwa kufanyaje? Ukafanya kazi. Hiyo ndio njia ya Mungu kwenye kuleta baraka. Okay, kwenye mahusiano napo hakuna njia ya Mungu inayokuruhusu wewe uwe na mahusiano alafu hayo mahusiano yavuke mpaka iende mpaka kwenye matendo ya ndoa. Hayo ni mahusiano ya kawaida. Hakuna njia ya Mungu inayokuruhusu kwamba unaanza mahusiano alafu kama mahusiano hayajakamilika umeshaenda mpaka kwenye matendo ya ndoa kabla hujafika kwenye ndoa. Maana the moment una cross line ya kuingia kufanya matendo ya ndoa na huyo mkaka ambaye anategemea akuoe, maana yake ni kwamba tayari umeshatoka kwenye njia ya nani? Ya Mungu. Kwa kama umejitoa kwenye njia ya Mungu kwenye eneo la mahusiano, hayo mahusiano yakikubarazua, yakikusumbua, ukienda mbele za Mungu kuyapeleka mbele za Mungu ni nini? Ni uchafu. Kwa sababu gani? Umesha cross line kwenye njia ambayo Mungu amekwambia hapo usivuke. Wewe umefanyaje? Umeacha njia yake ukapita njia yako wewe. So ukimwendea Mungu, Mungu mahusiano yangu yanasumbua, huyu kaka simuelewi. Mungu anakuambia ni kweli, mwanzoni nilikwambia mimi uanze hii safari ya mahusiano, ni mimi niliyekuambia, lakini kuna hapa mbele alikwambia je, njoo ghetto, ukaenda ghetto, uliiacha njia yangu ukafuata njia yake yeye huyo kaka. Kwa hiyo sasa hivi mahusiano yanakusumbua ni kwa sababu umepita kwenye njia ya nani? Ya huyo kaka, sio ya kwangu mimi. Na ndio maana mahusiano mengi hayadumu. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo yawezekana ni kweli huyo kaka alikupa Mungu, yawezekana ni kweli dada alikupa Mungu, yawezekana ni kweli kabisa. Lakini nini kilitokea? Katikati ya mahusiano ulipenda sana kaka, ulipenda sana dada, ukasahau kumpenda sana nani? Mungu. Kaka akakutoa kwenye njia ya Mungu. Kwa hiyo ni kweli kabisa ingetakiwa mume wako, ni kweli kabisa itakiwa mke wako. Lakini kilitokea hapo mbele uliiacha njia ya Mungu ukafuata njia ya kwake huyo dada, huyo kaka. Kuna wanawake anakuambia hivi, kama unanipenda, Yesu unanipenda mimi, kama unanipenda badilisha dini. Mwanamume anapiga mahesabu, da, kubadilisha dini ni mtihani, lakini namtaka huyu dada, nafanyaje? Anyway bwana, mimi ni Shabani bwana. Mta Dennis amepiga bakarasha yake. Jamani, wewe si ulikuwa unaenda kanisani wewe? Jamani, nimempata Moza. Haya, Moza ni mtu wa kanisani? Moza ni mtu wa wapi? Kwa nini mimi nakuta niko na piga zangu la ilaha illallah, rahmatullahi wa barakatuh. Napiga vitu vyangu kwa nini? Moza. Nimeiacha njia ya nani? Ya Mungu. Nimefuata njia ya nani? Ya Moza. Dada umeokoka, unampenda Mungu. Kaka huyu hapa. Paulo anasemaje? Wewe dada umeokoka, mkaka hajaokoka, usimwache kwa sababu unajuaje wewe kama huyu kaka anaweza akafanyaje? Akatakasika kupitia wewe. Kwa lugha nyepesi, akaokoka kupitia wewe. Kwa hiyo Mungu hajakwambia muache yule kaka ambaye haamini imani yako. No, Mungu amekwambiaje? Usimwache, ila ishi naye katika njia yangu mimi. Yeye avutiwe na njia unaoishi aje. Wewe ukasemaje? Jamani, mimi nimepata mchumba lakini anasali kule kwa Mtakatifu Teresia. Sasa nitafanyaje? Na tunapendana. Wewe ni nani? Wewe umeokoka, si ndio? Njia ya Mungu unaijua. Lakini mchumba uliyempata anasali wapi? Kwa Mtakatifu Teresia. Wewe unasema hivi, jamani, kwa jinsi ninavyompenda yule kaka, Mungu anaangalia moyo, Mungu angalii dini, Mungu ana dini. The moment unatamka maneno, maana yake ni sana kumwambia Mungu, njia yako iliyonyoka hii, kaka haitaki. Huyu kaka aliyempata sasa hii haitaki njia. Anataka nini? Njia yake anayo. Njia gani? Ya Mtakatifu Teresia. So Mungu baki hapa na Pentekoste zako na nyimbo zako za tenzi na nyimbo zako za kuabudu. Mimi sitaki kulialia, namfuata kaka ambaye ana njia zake. Unaingia kwenye njia. Jamani, mimi siku hizi naitwa Sister Monica. Unasali wapi? Kwa Mtakatifu Teresia. Kwa nini? Nimempata brother Patrick. Haya. Dada Monica ameacha njia ya kweli ya Mungu, ameifuata njia ya brother nani? Patrick. Wako wote huko kwa Mtakatifu nani? Teresia. Wakifika pale msalaba huu hapa, Yesu yuko pale, wote kwa pamoja. Dada anapiga hizi lakini anasema kaka we, singekuwa hapa ni wewe. Dada anapiga pale. Baadaye Mungu anasemaje? Mimi ni nani? Yaani nikulipie gharama afu uniache. Kawadui kadaingia. Biblia inasemaje? Kisha roho mbaya ikatoka kwa Mungu ikamwingilia nani? Sauli. Kwa kaka watu wanaingizwa roho mbaya na nani? Na Mungu. Mimi sikuelewi dada. Ha, we kaka, usingenipenda usingebadilisha. Hajakubadilisha, ulifuata njia ya kwake. Uliacha njia ya nani? Ya Mungu.
Unakuja kwetu mtumishi, naomba niombee. Mimi nilikuwa nimeokoka hapo zama za kale. Ghafla kaka Patrick akaja, akaniambia ananipenda. Nikasema mimi ni nani? Usingo utaniua. Nimeamua kumfuata kaka Patrick. Sasa tuko huko pamoja, amenibadilisha na dini. Mimi sasa nimekuwa mtu wa hivi. Amebadilika. Nakwambia je, dada, ipo njia ionekanayo pa mtu, lakini mwisho wake anayetoa njia ni nani? Ni Mungu. Lakini ukaiacha njia ya Mungu, ukaona njia ya kaka Patrick ni sawa. Ukaifuata njia ya nani? Ya kaka Patrick. Mungu anakuambiaje? Ipo njia ionekanayo kwa sawa machoni pa mtu. Kwa hiyo ukitazama hivi, jamani, ndoa si ndio hii? Ukimtazama kaka Patrick unaona nini? Ndoa. Yaani jamani, niwaambieni mashoga zangu. Yaani huyu wa sasa hivi naona kabisa mapacha. Naona kabisa mapacha. Yaani kila nikiangalia hivi kwa jicho la karibu au hata la mbali. Naona kabisa tukienda sokoni tumeshikana mikono hivi. Sinajua zile movie watu wanashikana mikono hivi wakienda sokoni. Nakwambia wa huyu na alivyo mrefu hivi. Ah, we. Nakwambia nini, nitafuata kile anachokitaka, nitafuata. Mungu anasemaje? I am watching. Mungu anafanyaje? Anatazama, anaona. So mnaenda mnaenda mnaenda. Kaka anatangaza ndoa na kila kitu. Anashangaa hapo mbele tu. Anagundua, mbona kama dada simuelewi elewi. Mbona kama dada mchoyo huyu? Mbona kama dada yaani mbona kama simuelewi huyu? Hapo mshaka hata miaka miwili. Muda umepigwa miaka mingapi? Miaka miwili imeliwa na kaka nani? Patrick. Ulimwacha Mungu ukafuata njia zake. Ipo njia inaonekana sawa machoni pa mtu. Kumbe mwisho wake ni nini? Ni upotevuni. Kaka Patrick anashangaa kutumia tu message. Kila nikiangalia hili uhusiano, kila nikilitazama hili uhusiano kwa undani. Yaani sasa this time anatazama kwa undani. Mwanzo hakulitazama kwa undani. Kila nikitazama hili uhusiano kwa undani, silifurahi. Mimi naona kama mtu anaendelea na maisha yake. Dada amepanic. Unamueleza nani shida zako? Nachukua simu yako na type. Yaani wewe Patrick, ulinikuta na nampenda Yesu, ukanitoa. Kwani kama ulikuwa unipendi, songeleza na maisha yangu. Alikutoa, ulitoka. Ulitoka ukamfuata yeye, si ndio? Kwa hiyo God was watching. Mungu alikuwa anaona. Kwa Mungu anaona, kuliko kuingia kwenye mahusiano ambayo mimi wakati mimi nakuhitaji, acha kuingia huku. Kwa hiyo kuna mahusiano mengine Mungu anayavuruga yeye mwenyewe. Hata wewe kwa nabii Kidude hayaponi. Amen? Yaani hata wewe kwa nabii maporoporo hayaponi hayo mahusiano. Kwa nini? Mungu anayamonita. Haleluya. Haleluya. So nabii unazungumza tu mahusiano. Ni tiba. Mbona umeongea biashara hujanilaumu? Mtu asiyezuia ulimi wake anafananishwa na mji usio na kuta. Yaani hauna uzio. Kila mtu anaweza kaingia akachukua chochote kile. Mtu ambaye hawezi kuzuia nini? Mdomo wake. Kidogo tu umebatuka, umebatuka, umebatuka. Yaani umegusa tu kidogo umesharopoka. Unafananishwa na mji mzuri wenye mali nyingi lakini hauna nini? Hauna kuta, hauna geti. Yaani maana yake kila mtu anaweza tu akaingia akajichukulia anachokitaka. Ni mtu gani huyo? Asijizuie. Heshima yako ilikuwepo mpaka pale ulipofungua kinywa kujibu. Amen. Watu walikuwa wanakuchukulia mtu serious, mtu poa, mtu mzuri, mtu mwenye Mungu. Lakini ulipochokonolewa tu kidogo ukabwatuka, ukaropoka, ukatukana, ukasema heshima yote nilikuwa namheshimu, kumbe ndio hovyo namna hii. Lakini heshima ilikuja baada ya muda gani? Ulipofungua kinywa. Why? Kujizuia ni muhimu sana. Kujizuia ni muhimu sana. Sio kila wakati unatakiwa ujibu. Wakati mwingine acha vitu vingine vipite tu bila kujibu. Sio lazima ujibu. Kwa sababu kujibu kwenye kila kitu ni kujiingiza kwenye matatizo ambayo hukuyatafuta. Yaani kila kitu unataka kujibu, unataka kujibu. Hatuko hivyo. Hatujibu kila kitu. Vitu vingine ruhusu tu vipite, viende tu. Kwa mfano kuna watu wamepoteza mahusiano mazuri sana. Unajua kwa sababu gani? Kujibu ovyo. Kujibu ovyo. Kwa hiyo hupaswi kujibu ovyo. Zuia ulimi wako. Amen.